Shalom shalom, na kusalimu katika jina la Yesu. Hii ni CCWC Media na mtangazaji wako ni Esau Daniel. Ni mara baada ya semina yetu kuisha, hii ni siku ya pili ambayo semina ilianza Jumatano na leo siku ya pili. Nimekutana na kaka hapa, atatueleza mawili matatu alichokipata kwenye semina, alichojifunza na kukukaribisha wewe ambaye bado hujafika kwenye semina hii. Semina hii inaendelea siku ya leo Alhamisi, inaendelea Ijumaa mpaka Jumapili. Kaka, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Jambo mpenzi mtazamaji angependa kufahamu unaitwa nani?
Mimi naitwa Kulwa Samson.
Kaka Kulwa Samson. Katika semina hii ambayo ilianza siku ya Jumatano na leo ni siku ya pili, wewe umejifunza nini kama mtumishi wa Mungu na muamini katika kanisa la Calvary Assemblies of God?
Yako mambo mengi ambayo nimejifunza, mtu wa Mungu. Kwa mojawapo ni kwamba kumbe kuna mambo ambayo hatuyajui, na kati ya mambo ambayo hatuyajui ni mambo ambayo yanatufanya tunachelewa baadhi ya mambo. Na mtumishi wa Mungu Daniel kutoka Nigeria amekuwa akitufundisha mambo ya msingi na mambo na siri kubwa sana za ufalme. Mojawapo ni kuwa kwamba kuna madhabahu, na madhabahu haikuanzishwa na mtu. Madhabahu ilianzishwa na Mungu. Watu wengi tunajua madhabahu za waganga wa kienyeji, madhabahu za ukoo, madhabahu za namna nyingine, lakini tunajua pia watu wengi wana confuse au wanachanganyikiwa kwamba madhabahu pengine wakisikia wanajua tu ni zile ambazo hizo za huko nje, lakini kumbe mwasisi wa madhabahu ni Mungu mwenyewe. Na kama Mungu ameanzisha madhabahu, basi mtumishi amekuwa akitufundisha kwamba madhabahu ni sehemu ambayo Mungu anakutana na Mungu na mtu. Na kama Mungu anataka kuingia katika mahusiano na mwanadamu katika ulimwengu huu unaonekana, basi anahitaji madhabahu. Na leo mtumishi wa Mungu Daniel ametufundisha kitu cha nguvu sana ambacho nataka mtazamaji na mtu anayesikiliza ya kwamba akaribie kwenye semina hii, kwa sababu kuna vitu ambavyo ni siri kubwa sana ametufundisha leo, ya kwamba kuna watu wengi wamecheleweshwa kwenye mambo yao ya maisha yao ni kwa sababu tu hawajajua kuharibu madhabahu zilizowashikilia au madhabahu za kucheleweshwa. Kwa hiyo mtangazaji, niseme kwamba hayo madhabahu ambayo leo tumeyashughulikia, kuna mambo yameanza kutokea tayari, tunaamini hivyo. Amina.
Amina, ubarikiwe. Jambo moja la mwisho ambalo unaweza ukazungumzia, kwa jana tulifunzwa juu ya maneno yale ambayo yanaitwa Jehova Jire, Jehova Shama. Yale maneno chanzo chake ni nini na yametokea wapi?
Yaani kwa kweli mtazamaji na mtangazaji, niseme tu kwamba wakati mwingine tumeamini vitu kumbe hatujaviamini sawa sawa. Na mojawapo ni kwamba majina ya Mungu, watu wengi tumekuwa tukijua kwamba Jehova Jire ni jina la Mungu, Jehova Shalom ni jina la Mungu, Jehova Nisi ni jina la Mungu. Kumbe haya ni majina ya madhabahu za watu wa Mungu walipokuwa wakikutana na Mungu kwenye hizo madhabahu, kwa jinsi ambavyo Mungu aliwaonekania, basi walizipa majina hizo madhabahu, na kumbe ni madhabahu za watu na Mungu na mahusiano yao na Mungu, sio majina ya Mungu.
Naona hali ya hewa si rafiki. Na jambo moja la mwisho ambalo unaweza ukamkaribisha mtu wa Mungu, kwani semina bado inaendelea siku ya kesho na mpaka Jumapili, utamwambia nini ili aweze kufika katika semina?
Mimi nimwambie kitu kimoja. Unajua, ukiwa unasikia kwa mbali huwezi ukajua, lakini waliohudhuria kwenye semina kwa hizi siku mbili najua hawawezi kuacha. Na hivyo tunamwambia yule ambaye hajafika aje aone kwamba kumbe kuna vitu na siri za ufalme ambazo ukizijua maisha yako lazima yabadilike. Kwa hiyo tunawakaribisha sana.
Amina, ubarikiwe.
Asante.
Asante kwa muda wako.
Asante sana.
Karibu sana mtu wa Mungu, uendelee kufuatilia CCWC Media, kwani semina hii iko live mubashara kupitia CCWC Media. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe YouTube channel ya CCWC Media, na Mungu akubariki.